Uhali gani? Habari ya kwako, habari za wakati huu, msikilizaji mpendwa, popote pale ulipo, ni kukaribishe sana sana katika wasaa mwingine mzuri kabisa ambapo tunakutana katika ushuhuda. Ni ushuhuda ambao una simulizi ndani yake. Karibu sana na katika sehemu hii ya kwanza kabisa ya ushuhuda wa ndugu yetu ambaye nimeweza kukutana naye hapa, utakwenda kufahamu mengi mengi sana ambayo yatakwenda kukujenga. Nikuombe tu uweze kukaa nami ninapoanza hadi pale ambapo itafika tamati. Hebu endelea kufuatilia, endelea kufuatilia siku hadi siku, kipengele baada ya kipengele, na usiache kusubscribe kwenye chaneli yangu hiyo ya YouTube. Aha, hakikisha umesubscribe ili uweze kuendelea kupata shuhuda mbalimbali ambazo nitaendelea kuzileta kupitia hapa hapa, lakini pia kupitia promovertz.com utaendelea kupata shuhuda mbalimbali. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe Binticha, nikukaribishe sana katika siku ya leo ambapo tuna ushuhuda wa ndugu ambaye yeye alikuwa ni mwathirika mkubwa wa matumizi ya dawa za kulevya, pombe, bangi, na amefanya kazi hiyo kwa muda mrefu. Amekuwa kibaka, amekuwa teja, lakini mwisho wa siku aliweza kusikia sauti ambayo bila shaka iliweza kubadili maisha yake kabisa, na akaweza kuachana na yote ambayo alikuwa anayafanya na kuamua kwenda kwa Yesu. Ilikuwaje? Je, ilikuwaje rahisi yeye kuweza kubadilisha mwelekeo ule ambao ameweza kuanza nao? Yote utayafahamu iwapo utaweza kukaa nami tunapoanza sehemu hii ya kwanza ya ushuhuda ambao unajulikana kama Teja Aliyeokoka. Ushuhuda wa Teja Aliyeokoka katika sehemu ya kwanza. Karibu sana, tuende mpaka tamati.
Nashukuru ndugu mtangazaji Jacktan Msafiri kwa kunipa fursa hii na kunipa mwaliko, kwa sababu umesikia habari zangu ukataka kujua ni nini ambacho nimepitia katika maisha kule nilikotokea mpaka leo jinsi Mungu alivyonifikisha mahali hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Basi karibu uanze kwa kujitambulisha jina, alafu moja kwa moja tutaenda kwenye ushuhuda wako, historia yako, ulipoanzia, ulipofikia, alafu kama kutakuwa na swali tutaulizana hapo katikati.
Ndio mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Daniel Julius Makelemo. Ni kwa sasa naishi Dar es Salaam. Niko maeneo ya Kunduchi, Kunduchi Beach. Lakini nilikuwa niko Mwanza. Kabla ya kuwa Mwanza, yani kwa ushuhuda wangu ni kwamba mimi nimetokea kwenye familia ya watoto, tumezaliwa watoto watatu wa kiume kwetu, na baba yetu na mama yetu walifariki wote, mimi nikiachwa nikiwa na miaka 10, na mdogo wangu anayenifuata akiwa na miaka 8 na mwingine akiwa na miaka 6. Kwa kipindi hicho anafariki nilikuwa nikisoma shule ya msingi, nilikuwa nikisoma darasa la 4. Na baada ya kuwa amefariki babangu, kwa sababu mimi baba na mama jinsi walivyokuwa naishi, nilivyokuwa tumezaliwa walitengana. Kwa mama yetu
Ilikuwa ni wapi? Mwanza sehemu gani?
ilikuwa ni Magu, sehemu moja wanaita Nasa.
Okay.
Ni wilaya ya Magu. Kwa hiyo mimi nikaa nimekulia kwa babu yangu, nikaa nalelewa na babu yangu. Baada ya kuwa babangu amefariki, nikawa nalelewa na babu yangu. Kwa hiyo tulikuwa tumegawanyika. Wadogo zangu wengine walikuwa kwa upande wa ndugu wa mama na mimi lakini nilikuwa katika upande wa babu yangu mimi ambaye aliyemzaa baba. Nimekuwepo pale nikiwa mdogo, nikiishi tu katika maisha shida, kwa sababu wale wa babu yetu alikuwa ameishi ni mtu ambaye ana umri umeenda, alikuwa amezeeka na tayari maisha tulikuwa tunategemea kilimo. Tunalima kilimo kwa ajili ya chakula, na sana pale nyumbani kulikuwa kuna biashara inaendelea, ni ile biashara ya pombe za kienyeji. Kwa hiyo ilikuwa ni familia ambayo tulikuwa tunapata huduma kupitia hizo pombe za kienyeji pamoja na kilimo tulikuwa tunalima. Na sasa Yale maisha jinsi nilivyokuwa nikiishi pale, kwa kweli nilikuwa tunaishi maisha ambayo ilifikia hatua nilikuwa nikiona kuna huduma ambazo tunazikosa kwa sababu ya wazazi wangu baada ya kuwa wamefariki. Nikawa nakosa baadhi ya huduma kwa sababu pia na maisha jinsi yalivyokuwa ya pale nyumbani. Lakini nimeendelea, nikawa naendelea na elimu ya msingi, na ilivyofika nilivyotimiza na nilivyofika darasa la 7, ilikuwa ni mwaka 92. Tayari nafikiri yani ndoto yangu ikawa imeishia hapo, kwa sababu sikuweza tena kuendelea na elimu, kwa sababu katika familia ile babu alikuwa hana hata uwezo wa kuweza kunipeleka katika shule, maana nilifeli. Na tayari nikawa sina mwelekeo, kwa hiyo nikawa pale nyumbani kwa hicho kipindi cha miezi kama miwili, nikiuliza kwamba je, naweza nikapata labda mwanga wa kuendelea na maisha, sioni mwanga wa kuendelea na maisha. Kwa hiyo ikafika hatua sasa, kwa sababu nilikuwa na wale ndugu wa baba yangu mimi, wale ndugu zake wa tumbo moja, nao kuna mwingine alikuwa anaishi Mwanza na kuna mwingine naye alikuwepo pale, ndio alikuwa akiendesha ile biashara ya zile pombe. Kwa kweli sikufurahishwa na yale malezi yaliyokuwepo pale, kutokana na kwamba maisha hayakuwa mazuri. Nikawa nafanya kazi zingine ambazo kufuatana na umri wangu niliokuwa nao zilikuwa zinaweza zikanizidi, lakini nafikia hatua saa nyingine nachoka, nashindwa kufanya zile kazi, sababu saa nyingine naambiwa labda niweze kuchota maji labda ndoo hata 30, kwa sababu ile kazi ya kupika zile pombe za kienyeji ilikuwa inahitaji sana maji. Kwa nafanya zile kazi hata usiku wa manane, nashindwa muda wa kupumzika, na saa nyingine ikiwa nimechoka nikiweza kumshirikisha yule shangazi yangu, namwambia bwana mimi nimechoka, na yeye anakuwa ni mkorofi kufuatana na yeye alikuwa anakunywa pia, na anaweza kanipa, alikuwa akinipa adhabu, ananipa adhabu, ananiadhibu sana. Na naenda msaada wangu ulikuwa kwa babu yangu, nikimueleza babu kwa sababu ameshazeeka anakuwa hana uwezo, saa nyingine nafanyiwa vitu ambavyo sio vizuri, nikimueleza anakuwa hana uwezo kwa sababu ni mzee amezeeka. Sasa ikaonekana kama kuna vita kati ya babu yangu na mtoto wake yule ambaye alikuwa pale nyumbani ambao ni shangazi. Kwa nikaona sasa haya maisha yanakuaje, naendelea kuhangaika, baba yangu angekuwepo na mama yangu nisingekuwa naweza kuteseka kwa namna hii. Hata zile huduma, hata nguo, nikawa saa nyingine sasa nguo zimeisha, sina hata viatu, na nikitamani saa nyingine labda nifanane na watoto wenzangu wengine nashindwa kwa sababu sina ule uwezo na wale wazazi kunipa zile huduma. Sasa wale shangazi au babu hawezi kwa sababu yeye kwa kipato inakuwa ni kidogo, sababu anategemea kilimo. Sasa baadaye kuna siku kuna kazi nilipewa kufanya, lakini ile kazi ilikuwa ni ngumu, ikawa ile kazi sikuweza kuitimiza ile kazi. Yule shangazi akataka kuniadhibu mimi. Alivyotaka kuniadhibu nikasema hapana, huyu kila saa ameshazoea, kila siku anaponipa kazi ananipa kazi ngumu, ananiadhibu, ananipiga, yani ikawa ni mtu wa kupigwa tu kila saa na viboko. Nikasema hapana, mimi siku hiyo nikawa nimeondoka pale nyumbani, sikurudi usiku. Nikaenda kuna soko, nikawa nimelala kwenye mabanda. Wakawa wamenitafuta, lakini ambapo wakawa wamenikosa, hawakuniona. Nikatoka nikaenda sehemu nyingine kando kando ya ziwa huko huko nani Magu, kando kando ya ziwa. Baadaye walivyoona hawajaniona, ikabidi afanye mawasiliano na shangazi yangu aliyoko Mwanza. Ile shangazi sasa ndo alikuwa ni mkali kweli, na ndio alikuwa anaogopeka. Ikaonekana mimi nimekuwa sasa sifati maelekezo pale nyumbani, lakini kwa sababu nashindwa kufanya zile kazi na nizidi, basi akawa amekuja. Siku alivyokuwa amekuja, nikapata taarifa tu kwa majirani, kwa nimesogea sogea maeneo ya karibu, nikamwambia bwana, ile shangazi yako amekuja na ameandaa fimbo za kutosha, leo atakuadhibu sana. Roho iliniuma, nikasema hapana, mimi sasa naona sihitaji kuishi hapa, ingawaje nina umri wa miaka 14 na nimemaliza kwa darasa la 7, ndio miezi kama hii miwili. Ni bora niondoke nitaenda kutafuta maisha mbele, nikafia hata mbele. Kama wazazi wangu
Wale ndugu zako wengine walikuwa wapi?
wale ndugu zangu wengine walikuwa kwa upande wa mama yangu, yani kwa wale ndugu wengine wa mama, kwa tulikuwa tumejigawa. Kwa hiyo mimi siku hiyo nakumbuka kulikuwa kuna mabasi yanaitwa Trans African Roadways. Yalikuwa ni mabasi ya Masinga Singa. Mimi nilichokifanya nikachukua kaptula ya shule, nilikuwa nikitumia na shati, na ndani nikaweka kaptula na nikakunja na t-shirt ndani. Sikuwa na kitu mkononi, kwa sababu ukionekana na begi au na nini hawezi kuruhusu kupanda kwa nauli ya mwanafunzi. Maana wanafunzi kipindi kile nafikiri ilikuwa shilingi 5, sikumbuki, lakini ilikuwa kama bure vile. Kwa nikaa nimepanda lile basi nikaja mpaka Mwanza. Nimefika Mwanza nimeteremka, sijui nianzie wapi. Nikaenda stendi pale, nikaa tu mtu wa yani sina mahali, sina mwelekeo, maana nimekuja sina mtu wa kwenda kunipokea wala nini. Nakumbuka siku hiyo nzima sikuweza kula chakula, na siku ya pili sikupata chakula. Kilichokuwa nafanya nilikuwa naenda Maeneo ambao wanauza miwa na ile mabaki ya miwa yale usiku ile kama kwenye saa 2 natafuna yale mavipande yanayobaki natafuna, naenda sehemu na kunywa hata maji, naelekea maeneo ya ziwani kule Kamanga na kunywa maji. Nikaanza kulala kwenye mabanda, kwenye mabaraza. Kwa nimelala kwenye mabaraza siku ya tatu na siku ya nne nikakutana na kijana mmoja akaniambia, bwana wewe vipi? Nikaibidi nimueleze story yangu kwamba mimi nimetokea sehemu fulani, kwa sababu waliokuwa wakiniona katika ile mazingira zile siku nilikuwa nikijichanganya na wale watoto wanaitwa watoto wa koma, wale ambao wazazi wao wakilala kwenye mabaraza. Ukiangalia stendi ya taxi pale kwenye yale majengo ya nani, yale majumba ya National Housing yale ya msajili, kipindi hicho ilikuwa ni unakuta yale majengo yote watu wamelala wametandika maboksi pale, na mimi nilijichanganya pale. Kwa hiyo yule kijana akanishirikisha akaniambia, bwana, hebu naomba nikupeleke sehemu, kwa sababu mimi nafanya biashara mayai, nikupeleke ukapate kazi. Kuna bosi wangu mmoja yuko pale Usumau, kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Usna pale Usumau Street. Kwa hiyo mimi nikaa nimeenda, akanipeleka. Kufika pale yule mama akanikabidhi tray mbili za mayai zikachemshwa pale. Basi nikaa nimeingia kufanya biashara. Nikafanya biashara siku ya kwanza kwa sababu sikuwa na uwezo, mayai hayakuisha, yakarudi, nikaambiwa na haya mengine unatakiwa kesho urudi nayo. Nikaenda nikauza siku mbili, nikawa nimemaliza. Nimeuza, baadaye yule mama akawa anatupa hela, ametuelekeza kule Isamilo, majengo magorofa ya Bima. Tukawa tunafuata, tunanunua sisi wenyewe mayai, tunakuja tunauza, tunamletea ile hesabu yake. Lakini maisha pale ikawa kwamba kulala tunalala koridoni, kwenye corridor, kwa sababu ilikuwa ni nyumba ambayo zile nyumba unazoona za Usumazo za Uswahilini zina corridor, unakuta zina vyumba kama sita, huku kulia vitatu, huku vitatu, na kule uani kuna chumba. Kwa hiyo unalala koridoni. Kulala lazima usubiri wale watu wapangaji wamalize shughuli zao, maana wanapikia, kila mtu anapikia kwenye milango yake. Kwa hiyo mwingine anamaliza labda kwenye saa 5 au saa 6, na ukiingia kulala ile saa 6 ina maana unatakiwa, kuna bibi yuko pale anakaanga vitumbua. Ikifika saa 9:30, 9 kamili ameamka kuwasha jiko. Kwa ina maana unalala masaa 3, bado usingizi umechoka kuzunguka kuuza mayai, lakini unaamka naumia, lakini unaamka unasema afadhali naona kama vile kuna unafuu wa maisha kuliko nilivyokuwa nikilala kule mabarazani. Kwa hiyo nimefanya kazi pale mwezi wa kwanza. Yule mama kwa kweli ikifika mwisho wa mwezi anachukua daftari lake anakupigia, siku fulani ulibakiza mayai mawili, ulibakiza matatu, kumbe yanayobaki yale anaweka kama ni hasara, anakukata mshahara upati. Ukipewa sawa unapewa labda shilingi 200 au 300. Lakini najiuliza nikitoka hapa, je, nitaenda kuishi wapi? Afadhali hapa ninalala kwenye corridor na chakula unakula ule ukoko, ina maana anapikia watoto wake, kibaki ile chakula cha kwenye sufuria cha mwisho unakokoa unakula. Unaona, kwa hiyo hata kule ilikuwa ni shida, lakini nikaona basi ngoja nivumilie. Nimevumilia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ulivyofika mwezi wa tatu, kwa sababu mimi biashara yangu nilikuwa nikiifanyia stand ya taxi pale. Nakumbuka kipindi kile kuna mtu mmoja ameshakuwa tajiri sana, si naweza nikamtaja.
Haina shida.
Anaitwa John Texas, ana magari yale ya simenti. Alikuwa ndo driver taxi pale. Kuna mtu mmoja anaitwa marehemu King Solomon, naye alikuwa ni driver taxi, na watu wenye madaladala wengi wamefanikiwa na wengi walishakufa. Kwa ina maana pale tulikuwa ni wateja ambao tunawauzia wale wanakunywa chai kwenye mateksi yao, nawauzia na watu kwenye madaladala pale, nikawa nawapelekea kwa
Mlikuwa mnauza shilingi ngapi yai kipindi hicho?
yai. Tulikuwa tunauza shilingi 10.
Ilikuwa mwaka gani hapo?
Ilikuwa ni mwaka 92.
Okay.
Tulikuwa tunauza shilingi 10, kati ya shilingi 10 au shilingi 20. Kumbukumbu zangu kidogo, lakini ilikuwa haifiki shilingi 50. Kwa hiyo wale nilikuwa nikiwauzia wenye madaladala. Sasa nikawa ni kijana ambaye kwa sababu ni mdogo ananiita dogo, kimbilia sigara. Nakimbilia sigara. Dogo washa bana, nawasha. Wananituma pale, nenda kachukue chenchi pale. Kwa nikawa sasa nikawa mwenyeji pale. Kwa hiyo nikihitaji hata kwenda sehemu Kirumba kama kuna mpira kwenda kuuza mayai, wananibeba bure. Kwa nikawa kama member sasa kwenye eneo lile la stand ya daladala. Kwa hiyo sasa ile hali ya kutumwa sigara kuwasha ikafikia hatua nikaanza kujiingiza kuvuta sigara kwa sababu ya yale mazingira yakanishawishi sasa nianze kuvuta, kwa sababu sina washa na navutia pafu mbili tatu. Masa yenyewe unamkuta anaendelea na mtu anaongea anakuambia dogo piga piga isizimike. Piga piga pafu mbili tatu napiga. Piga hivyo hivyo, baadaye nikaanza kuvuta sigara. Nikiwa pale sasa ilipofika miezi mitatu nikaanza kuvuta sigara. Baadaye sasa nikaanza kuvuta sigara, wakawa sasa wananitumia sana kwa sababu nilikuwa ni dogo. Wananiambia dogo, nenda kwa pusha sehemu moja mviringo pale. Pusha ni wale watu wanauza bangi. Napewa na hela kidogo, ananipa hela kwa sababu walikuwa wanaona wale wenyewe wakienda kununua bangi wanaweza wakamatwa na askari kwa sababu kufuatana na muonekano wao jinsi walivyokuwa wanaonekana. Kwa sababu mtu anayevuta bangi ukimwangalia unaweza kumjua. Kwa mara nyingi walikuwa wanakamatwa na askari. Kwa mimi nikaa kama agent natumiwa kufuata kwa ile pusha.
Nachukua bangi pale za watu hata sita hata saba madereva. Naenda nachukua zile bangi hata pakti nzima ninaficha kwenye suruali, nilikuwa navaa suruali, masuruali makubwa nafunga na kamba na nini, kwa naweka zile bangi. Sasa nikifika pale kwenye bangi kwa kuna shida. Shida inatokea kwamba wewe dogo hujatumwa na mapolisi, unaambia mimi sijatumwa mwanangu na mapolisi, mimi nimetumwa na mabrother. Kwa hiyo unapiga mzigo wewe unapiga kaa basi hapo. Inabidi sasa ukalishwe, unakuta kuna watu wanavuta, inabidi na wewe upige. Nikaanza kupiga. Kwa sababu usipovuta yule jamaa anayeuza anaweza akakukamata akasema kwamba umetumwa na maaskari. Kwa hiyo inabidi nivute, navuta mara ya kwanza nikavuta. Nikasikia imenisumbua sana hivyo kwa natembea kwanza kutoka pale sehemu ya Mviringo ninaelekea stendi ya taxi, niliona kama vile nimetembea siku nzima jinsi bangi ilivyonichanganya. Nikawa naona kama ardhi iko juu, yaani maana nadunda, nanyanyua, nashusha mguu, nanyanyua, ninaona ardhi iko juu. Kwa nimefika nikaa na kabisa. Kwa sasa nikaanzia kuvuta bangi hapo nikiwa mdogo sana, navuta. Mwisho wa siku sasa nilivyoanza kuvuta bangi nikapata mawazo, nikasema itawezekanaje mimi mama anifanyishe kazi bila kunilipa mshahara? Maana nimepata akili nyingine. Nikasema mawazo yamebadilika kwa sababu ya ile sigara kupiga.
Mawazo mengine yamekuja.
Nikasema hamna. Siku moja nikaenda, yule mama akanipa tray za mayai, nilipofika tray nikazipaki. Nilivyozipaki nikaanza kufanya kazi ya kutumwa na kupiga debe pale, naita abiria twende twende Kitangili si wapi wapi, naita. Nikaona sasa inalipa, nikipiga debe napata uhakika wa kula. Nikarudi naye mayai jioni, mama akaniambia oh, sina magari. Nikamwambia mama, nilikamatwa na polisi. Kwa hiyo mayai leo ya kuuza tutayauza kesho. Kesho yake tena hivyo nikapeleka. Siku ya pili akagundua huyu mtu hataki kufanya biashara. Ikabidi biashara iishie pale. Akaniambia beba mfuko wako wa nguo, ondoka, sikuhitaji. Kwa mimi nikaungana sasa na ile company ya wale vijana wale masela wa stendi, nikawa company kosa, nikaanza kulala kwenye mageto. Leo unalala kwenye mageto ya huyu ukiwa na hela, ukiwa na kazi ile day waka unapiga debe, saa nyingine unaachiwa gari, mtu akienda kula anakuachia, unajikuta jioni una hela yako labda una 500 au una 600, unaona. Kwa hiyo unaenda unamchukua mshikaji kama ana chumba, yeye hana kazi siku hiyo, unamnunulia chakula jioni, wali maharage wa 200, anakuruhusu unaenda mnalala, mnakuwa mnalala. Siku ukiwa huna hela anakukimbia, au akiwa na amepata dogo dogo anakutoa. Kwa hiyo nimeendelea na ile maisha sasa, nikajikuta sasa nimeingia kwenye madaladala kupiga debe, na huku nikawa nasanya saa nyingine napewa kazi, kwa sababu kipindi kile ilikuwa tajiri mwenye gari akinunua alikuwa anamkabidhi dereva, yeye dereva ndo anatafuta conductor. Kwa nakumbuka kuna babu mmoja akawa amenichukua, alikuwa anafahamika kwa jina anaitwa Babu Nyama. Alikuwa ni babu mmoja anaendesha ile gari, ilikuwa ni ya mfanyabiashara mmoja anaitwa Jerusi. Jerusi anafanya biashara siku hizi yuko Dar es Salaam, anafanya biashara, anauza nani ma TV haya. Ana maduka ma TV, anaitwa Jerusi. Alikuwa anakaa pale Ghana, alikuwa na gari. Kwa hiyo yule kijana, yule babu, yule dereva akanichukua mimi kama kijana wa mlangoni. Maana kwa kuna mtoto wa tajiri wa ile gari pia alikuwa ni conductor. Kwa hiyo ndio nikaanza sasa na mimi kuwa nazunguka na dada, nafanya kazi, napata hela. Kwa yale maisha nikajikuta akili yangu imegeuka. Kwa hiyo nikawa akili yangu imegeuka kabisa. Na sasa ikafikia tu nikapewa taarifa, ilikuwa ni mwaka 94, nilikuwa siwezi kurudi hata kule nyumbani tena, sikurudi kabisa. Nikamwambia bana, kuna babako mdogo amefariki, akafariki wa kwanza.